Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwenge jama, mwenge, mwenge tunaukimbiza, mwenge huo mwenge, mwenge tunaukimbiza, mwenge jama, mwenge, mwenge tunaukimbiza, mwenge huo mwenge, mwenge tunaukimbiza, mwenge jama, mwenge, Nyabange oye! Butiama safi! Butiama safi! Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikukaribishe kwenye na muda twende na itifaki ya Mwenge. Asante. Taarifa.
Taarifa fupi ya ujenzi wa nyumba ya kulala wageni na ukumbi katika kijiji cha Nyabange, kata ya Nyakanga, wilaya ya Butiama kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava tarehe 1 mwezi wa 8 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima napenda kukaribisha wewe binafsi na msafara wako katika mradi wa NABAKI Afrika Motel ambayo ni taasisi binafsi inayotoa huduma za chakula, malazi kwa wenyeji na wageni. Mradi huu upo katika kijiji cha Nyabange, kata ya Nyakanga. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lengo la mradi huu ni kuhakikisha kuwa wananchi wa wilaya ya Butiama na maeneo mengine wanapata huduma ya kulala na kufanya makongamano, matamasha, mikutano na sherehe mbalimbali wakiwa ndani ya wilaya ya Butiama. Kwa kutambua uhaba wa huduma hii, ndugu Nyihita Wilfred Nyihita ameanzisha ujenzi wa nyumba bora ya kulala wageni na ukumbi ili kuhakikisha huduma hii inapatikana ndani ya wilaya yetu. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ujenzi wa mradi huu wa nyumba ya kulala wageni na ukumbi ulianza kujengwa tarehe 7 mwezi wa 7 2023. Mradi huu umekamilika tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Mradi umetekelezwa kwa vyanzo binafsi na mikopo. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, hadi kukamilika kwa mradi huu taasisi imetumia jumla ya shilingi milioni 626,820,000. Faida ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kukamilika kwa mradi huu kutachochea ukuaji wa mji, kupunguza uhalifu kwa kutoa ajira kwa vijana, ambapo mpaka sasa mradi huu umeajiri vijana wapatao 16, wa kike ni 10 na wa kiume ni 6. Kuchochea ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa wa chakula na malazi, kuchochea ubunifu, kuchangia pato la taifa, kuchangia pato la nchi kwa kulipa kodi, kutengeneza fursa ya ajira na kufanya matumizi bora ya ardhi kwa mujibu wa sheria. Pia mradi huu umesaidia kujenga mahusiano kati yetu, serikali, jamii kwa ujumla. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kutengeneza mazingira wezeshi kwa wawekezaji wa ndani na nje kupitia sera ya uwekezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima, sasa tunaomba ukague mradi wetu wa nyumba ya kulala wageni NABAKI Afrika Motel, na ikikupendeza utufungulie mradi wetu. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru oye! Naomba kuwasilisha.
Wasilisha.
Mwenge wa Uhuru oye! NABAKI Afrika oye! Mheshimiwa wetu wa wilaya ya Butiama, tumekuja katika kituo hiki cha uwekezaji cha ndugu yetu wa NABAKI Afrika Bwana Nyihita, ambapo ametengeneza hapa motel. Kama taarifa jinsi ambavyo imeeleza, ni kwa ajili ya kutoa huduma za malazi na chakula na kumbi pia za mikutano kwa ajili ya matukio mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka mazingira rafiki ikiwa ni pamoja na kuifungua nchi yetu kwa ajili ya wawekezaji wa ndani na wa nje pamoja na wafanyabiashara kuona kwamba eneo pekee na rafiki la kufanya uwekezaji wao na usalama wa mitaji yao ni ndani ya nchi yetu. Na ninyi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika level yenu ya wilaya mmeyatafsiri hayo kwa vitendo, ndio maana Bwana Nyihita akaona sehemu salama kabisa ya kuja kufanya uwekezaji wake ni ndani ya wilaya yetu ya Butiama katika eneo letu hili. Kwa hiyo tunakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuendelea kuyatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, lakini pia tunampongeza Bwana Nyihita kwa kuona sehemu kabisa ya kuja kufanya uwekezaji wake ni eneo hili. Faida ni kubwa sana za uwekezaji huu. Pamoja na kwamba yeye atakuwa anafanya biashara, lakini pia atakuwa analipa kodi kwa serikali. Kwa serikali pia itapata mapato. Lakini kuna watu ambao wamewaajiri watapata ajira, lakini pia wenyewe watakuwa wanalipa kodi kwa serikali, lakini pia watakuwa wanapata kipato na kuendelea kuhudumia familia zao, lakini pia itaendelea kuleta mandhari nzuri ya eneo letu hili. Mwenge wa Uhuru oye! Ikiwa ni pamoja na kuchochea shughuli za kiuchumi ndani ya wilaya yetu hii ya Butiama kwa ajili ya kufanya uwekezaji huu, na Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Na Mwenge wa Uhuru utaizindua motel hii, na tunakutakia kila la heri Bwana Nyihita unapoendelea na shughuli zako. Tunaamini ya kwamba mambo yataendelea vizuri na kile ulichokiwekeza kitarudi na utapata faida ukiendelea kuijenga nchi yetu na wilaya yetu hii ya Butiama. Na katika kuyatambua hayo na kutambua mchango wako mkubwa sana kwenye uwekezaji ndani ya eneo letu hili mbio za Mwenge wa Uhuru, tutakukabidhi Mwenge wa Uhuru kama ishara ya kutambua kwamba umefanya jambo zuri la kiuwekezaji, lakini pia kwa kufuata taratibu zote ambazo zinaelekeza. Mwenge wa Uhuru oye!
Na ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 1 mwezi wa 8 2024. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Sauti ya chini kidogo. Sauti ya chini. Punguza sauti, punguza sauti.
Katika maeneo haya tutafuata kifungua kinywa. Karibu sana.